Nataka uandike nguvu ya nyayo. Ukijua uwezo ambao uko katika unyayo wako, utajua pia ukitekwa ufanyeje, na utajua je, unaweza ukatekwa au huwezi kutekwa. Angalia kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 3.
Imeandikwa, kila mahali zitakapokanyaga nyayo
Imeandikwa, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama vile nilivyomwapia Mahali atapopapenda, mahali atapopatamani, akapataka, hapo ni kwake.
za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Labda nikusaidie. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Kwa nini nyayo za miguu Mungu anasema ukikanyaga popote ni kwako? Kwa sababu tumewekwa kumiliki na kutawala. Soma.
Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Inasemaje?
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, sura yetu, akawatawale samaki wa baharini
Ili akawatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote
na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi.
na kila chenye kutambaa juu ya nchi. Wakati Mungu ameweka mpango wa kumuumba mwanadamu, cha kwanza alichotaka yeye ni yeye kujidhihirisha duniani kupitia mwanadamu. Cha pili, Mungu alitaka yeye atawale dunia kupitia mwanadamu. Ndio maana akahamisha, akaweka sura ya Mungu kwetu, akaweka mfano wa Mungu kwetu. Sikiliza na unielewe, wachawi wakikuona umepita, wanachovizia ni kuchukua unyayo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wewe umevaa kiatu, hujavaa kiatu, unyayo ni wa nani?
Wangu.
Anachukua unyayo anaenda. Kwani hujawahi kuona watu wanaenda kisimani, watu wanakwenda kuchota chota maji sana. Eti unakuta wameenda kuchota maji, kumbe wengine hawajaenda kuchota maji, wameenda kuvizia nyayo. Anapeleka kwa waganga, nitengenezee wateja waje kama kwenye kisima. Mamlaka ya kumiliki na kutawala. Ndio maana akasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka.
Ndio.
Maana yake kwenye miguu yako pamewekwa uwezo wa kukanyaga maadui zako. Imewekwa mamlaka ya kukanyaga uchawi wa kila namna. Unakuta chungu kimevunjwa, unakanyaga unapita.
Amina.
Sio naamka asubuhi kesi vitu gani mauvumba uvumba pale mlangoni, hata kutoka unashika bana. Kanyaga mwanangu, pita.
Yeah.
Mtu asikutaabishe. Miguu yako imewekewa mamlaka. Na
Kitabu cha Zaburi ya 56 mstari wa 6. Hukutanika, hujificha, kuziangalia nyayo zangu, kwa kuwa nimeotea nafsi yangu.
Tafsiri halisi unaposikia neno linasema hukutanika, maana yake wana roho hii
Moja.
wako wengi, lakini wanamuinda mtu huyu.
Moja.
Wanachokitaka ni nafsi yake, lakini wanaikamata vipi nafsi? Kupitia nyayo. Kwa taarifa yako, wachawi huwa wanakushambulia wengi, sio mmoja. Hakuna mchawi mmoja anayekushambulia, wako wengi na wanakubaliana. Soma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 8. Anza tu mstari ule wa pili.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 2.
Hizi angalia baraka zinapotajwa, afu angalia kinachotokea. Endelea.
Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Sawa.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Sawa.
Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga.
Endelea.
Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakao kutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Subiri, nisikilizeni kwa makini. Mungu atawapiga adui zako. Sikujaelewa. Adui zako. Ukisikia neno zako, maana yake ni wengi. Akisema adui yako ni mmoja. Mungu atawafanya maadui zako watakaokuja kwa njia moja. Kwa kuwa huyo amezibeba chapa za Yesu, kwa kuwa huyo anaye Yesu, kwa kuwa huyo ana baraka zote, Maadui zake walishajificha, walishakusanyana, wakapanga mbinu kumshughulikia, lakini Bwana anasema atawafanya maadui zake waliokusanyika, waliokuja kwa njia moja, kuwatawanya njia saba.
Ndiyo. Amina. Amina. Ndio. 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 Eh. Yes. Yes. Yes.
Wengine wanaloga elimu ya watoto wako, wengine hawataki ndoa yako iende, wengine hawataki biashara iende, wengine wanataka ugue, wengine wanataka ufe.
Ah! Yes. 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 Yes.
Watapokutana na wewe watatawanyika njia
Yes.